Jimbo letu la Segerea kutokana na jiografia yake ni sehemu ambayo kuna miinuko, lakini ni sehemu ambayo kuna mito mingi ukiondoa mto Msimbazi. Kwa hiyo kabla ya huu mradi ambao unatekelezwa hapa katika kata ya Kimanga, haujamalizika ili tuone kama umeleta faida au haujaleta faida, lakini tunategemea kwamba sehemu ambazo nyumba zilizokuwa zinapata mafuriko, huu mradi ukimalizika, ina maana hizo nyumba tutakuwa tumeondokewa na mafuriko. Kwa maji ambayo yalikuwa yanapita hapa yanaingia kwenye nyumba za watu, na sasa huu mradi ukimalizika ina maana maji yatakuwa yanapita kwenye mfereji, lakini bado tutakuwa bado tuna tatizo lingine kubwa kama unavyojua, barabara. Kwa hiyo huu ni sehemu tu ya tatizo moja la maji, lakini bado tuna matatizo mengine. Lakini kwa hili kwa kweli tunaishukuru serikali kwa utekelezaji wa huu mradi. Utakapokwisha, baadhi ya nyumba nyingi za Kimanga zitakuwa maji yatakuwa hayafiki tena. Kwa mradi kwa kasi kwa kweli siridhishwi, na siridhishwi kwa sababu ya jambo moja, utekelezaji wenyewe wa mradi. Lakini tayari nimeshaongea na mkandarasi na yeye amenielewesha, ameniambia kwamba kuna ucheleweshwaji wa pesa. Unajua kwa sasa hivi pesa zote zinalipwa na Wizara ya Fedha. Kwa hiyo inachukua muda mrefu sana. Na unajua kama sisi mimi pamoja na diwani pamoja na mwenyekiti wa mtaa, wananchi tunaenda kuambia vingine, lakini utekelezaji unakuja vingine. Kwa hiyo hilo linakuwa ni tatizo kubwa, na nimepanga katika kipindi cha bunge kwa mwaka huu au hata huu mwezi wa pili tunavyoenda, nitaenda kuliongea bungeni kutoa ushauri wangu kwamba kwa sababu hata sasa hivi kuna pesa nyingi sana ambazo zimekuja za COVID. Mfano kama jimbo la Segerea tumepata bilioni 1 milioni 720, na huo mradi umetekelezwa vizuri kabisa na pesa zimelipwa, zimeletwa halmashauri. Sasa nilikuwa nataka nishauri serikali kwa miradi hii ya DMDP awamu ya pili, kwa sababu DMDP 2 sasa hivi tatizo lake kubwa ni miradi mingi kusimama. Tuna mradi hapa, tuna mradi Buguruni, tuna mradi sehemu mbalimbali, lakini unakuta hiyo miradi inasimama kwa sababu ya ucheleweshwaji wa fedha. Na sio kwamba fedha hazipo, fedha zipo, lakini ule utaratibu sasa wa kuanza kulipa ndio inakuwa tatizo. Kwa sababu ukiangalia haiwezekani Wizara ya Fedha ikalipa miradi yote Tanzania nzima, lazima kutakuwa kuna ucheleweshwaji. Kwa hiyo tunatarajia, tumejipanga na wabunge wenzangu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa sababu ya miradi hii, ili tuweze kuishauri serikali sasa hizi fedha kwa sababu zipo ziletwe halmashauri ili hawa wakandarasi waweze kumaliza haraka, kwa sababu tunakuwa na mradi haumaliziki, na tayari tuna mwingine mradi wa DMDP 3 ambao ndio ujenzi wa bonde la mto Msimbazi, lakini tuna mradi mwingine ambao ni DMDP 3 ambao ni barabara. Sasa kama kutakuwa kuna ucheleweshaji wa fedha halafu na wakandarasi wakawa wanaondoka, ina maana hii miradi itachukua hata miaka 10. Kwa hiyo tunataka tuishauri serikali iangalie ni jinsi gani inaweza ikaleta pesa kwenye halmashauri. Kama hizo za COVID zimekuja na miradi imetekelezwa, na kwa mawazo yangu naona imetekelezwa vizuri. Kwa hiyo tunaomba waiamini halmashauri yetu ya manispaa ambayo ni halmashauri ya jiji, ili hizo fedha ziweze kukaa pale na miradi iweze kutekelezwa haraka.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.